Mkuu wa Mkoa wa Singida Mheshimiwa Peter Serukamba amewataka viongozi mbalimbali mkoani Singida kushirikiana na makarani wa sensa watakapokuwa kwenye maeneo yao ili kufanikisha zoezi la uhesabuji watu kufanyika kwa usahihi katika sensa ya watu na makazi inayotarajia kufanyika nchini juma lijalo. Akizungumza katika kongamano ambalo limewakutanisha viongozi hao katika ukumbi wa chuo cha uhasibu kampasi ya Singida kujadili namna ya zoezi la sensa litakaofanyika mkoani hapa, Mheshimiwa Serukamba amewahimiza viongozi hao kutumia ukaribu wao na wananchi kuhamasisha zoezi hilo.
Niwaombe sana mshirikiane na makarani wa sensa watakao kuwapo katika maeneo yenu ili kufanikisha zoezi hili muhimu. Ndugu viongozi, mmeitwa kuhudhuria kongamano hili kwa kuwa ninyi mpo karibu na wananchi wanaowasikiliza na kuwatii. Mkaendelee na kazi kubwa mlioianza ya uhamasishaji ili watu wote waweze kuhesabiwa tena mara moja tu. Ndugu viongozi, madhumuni ya kuitisha mkutano huu ni kukumbushana wajibu wetu kuhusu namna ya kutekeleza zoezi la sensa ya watu na makazi katika maeneo yetu ya utendaji na uongozi. Napenda kutoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Singida kutoa ushirikiano kwa makarani wa sensa watakapotembelea kaya zenu siku ya sensa.
Katibu tawala mkoa wa Singida Mwalimu Dorothy Mwaluko amesema mkusanyiko wa viongozi hao katika maeneo mbalimbali mkoani Singida unalenga kuongeza nguvu katika ufanisi wa zoezi hilo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, maelezo kitaifa ni kwamba kuna kamati mbalimbali zimeundwa na naamini hizo kamati zinafanya kazi yake ipasavyo. Lakini kwa umuhimu wa kipekee ikaonekana kwamba kuwe na nguvu ya ziada ambayo itatuwezesha kufanikisha hili zoezi vizuri. Sasa katika nguvu ya ziada, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ilionekana watu walioko ndani ya jengo hili wakusanyike kama mkoa ili tuweze kujadiliana na kuhakikisha zoezi linafanyika. Hii haimaanishi kwamba tumebagua, hapana. Kila mtu ana umuhimu wake, na naamini mlioko humu ndani, naamini kabisa kwamba nyinyi sio muhimu sana kuliko tuliowaacha, lakini kwa muktadha wa hiki tunachotakiwa kukifanya, inabidi nyinyi ndio muwepo humu ndani kwa niaba ya wengine wote ndani ya mkoa wetu wa Singida.
Mratibu wa sensa mkoa wa Singida Naingoya Kipuyo amesema hadi kufikia leo fedha pamoja na vifaa kwa ajili ya utekelezaji wa zoezi la sensa vimeshapokelewa katika mkoa wa Singida.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi tarehe ya leo fedha za awamu zote tatu zilizopangwa kwa ajili ya kufanikisha mafunzo ya ngazi ya wilaya zilishapokelewa kupitia hazina ndogo na zimeshahamishiwa kwenye akaunti za kila halmashauri kwa ajili ya kuendelea na malipo. Aidha, fedha za usaili wa makarani na wasimamizi wa sensa nazo zilitumwa mapema kwenye akaunti za halmashauri kwa ajili ya kuendelea na malipo. Mheshimiwa mgeni rasmi, vifaa muhimu vya kufanyia sensa kama vishikwambi vimefika kwa utoshelevu wake, na hivyo kila karani na msimamizi atakuwa na kitendea kazi hicho. Tumepokea jumla ya vishikwambi 5692.
Kutoka hapa mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.